Imetendwa na nani? Ni nani huyu amefanya hiyo? Hiyo inafanya injili iwe rahisi sana. Amen. Inaweza fanya injili iwe nini? Iwe rahisi, kwa sababu kuna watu ambayo wanapenda vitu kama hizo. Haleluya! Hautateseka tena kupata washirika, watakuwa wanakuja wenyewe baada wameona nini? Wakaona miujiza. Kuna watu hawataamini Mungu mpaka waone miujiza. Praise the Lord. Lakini kila ambacho nazungumzia hapa ya kwamba kuna nguvu katika kuongea, kuna nguvu katika kinywa chako. Amen. Katika kitabu cha Mark chapter number 5 verse 41, he spoke to Jairus' daughter. Then he took a child by the hand and said to her, "Talitha, Talitha kum," which means or translated, "Little girl, I say to you, arise." Bwana asifiwe sana. Immediately the girl rose and walked, for she was 12 years of age, and they were overcome with great amazement. Bwana asifiwe sana. Wakashikwa na mshangao mkubwa. Angalia miujiza kama hiyo. Haleluya. Jairus alikuwa amepoteza binti wake, lakini Yesu kwa kusema tu ya kwamba, amen, msichana ama mtoto, little girl, msichana mdogo, na kuamrisha inuka, na akainuka. Bwana asifiwe sana. Lazima mambo mengine ambayo tuko naye katika maisha yetu, kuna mambo yaliyokufa. Nasema kuna mambo yaliyokufa. Tumepata changamoto katika maisha yetu mpaka mambo mengine yakafa ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini katika hali ya kutabiri na katika hali ya kuzungumza, lazima yafufuke leo. Nasema lazima hiyo kipawa ifufuke leo, iliyokufa ndani yako ifufuke leo. Hiyo uzima iliyokuondokea lazima ifufuke leo na irudi leo. Hiyo afya ambayo iliyokuondokea katika maisha.